Hey, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Kwenye video zilizopita tumezungumzia kuhusu vifaa ambavyo utavihitaji kama content creator, na mimi ninaenda random tu, wala sifati instruction yoyote. Tumeongea kuhusu microphone, na mimi natumia SM7B, Shure SM7B, the legendary microphone, na nimezungumza story nyingi sana kuhusu this mic. I think unaweza kuangalia video hiyo. Nimezungumza kuhusu Rodecaster Pro, na vile vile nikazungumza kuhusu Wireless Go. Kwa hiyo decision ni ya kwako tu, na mimi hapa ninakupatia kwa sababu unajua kama kuna mtu mmoja alianza kukiona kitu alafu pengine alipata maumivu hajasimulia wengine, nadhani ni vizuri kama tukasimuliana ili kushare experience. Kama naona vitu vingine niambie, ili niangalie namna gani naweza nikaboresha. Lakini hivi nilivyotumia nadhani vinafanya kazi vizuri sana, na ndio maana nakushauri. Sasa basi, kwenye video hii tutazungumza kuhusu kifaa kinaitwa CamLink. Kuna kampuni moja kubwa sana inaitwa Elgato, na Elgato wenyewe wana vifaa vingi sana kama vile mwanga. Mwanga mimi sina hicho kifaa, lakini ni kitu ambacho cha mwisho ambacho ninakitarajia kukinunua, hii taa za Elgato. Sasa mimi hapa ninayo CamLink, ndio ambayo naenda kukusimulia leo. CamLink ni nini? Ungana nami kwenye video hii. Kwa CamLink ni kifaa cha muhimu sana. Kwanza ninaashumu kwamba kama content creator utakuwa una kamera, na story ya kamera ni story ambayo itafuata baada ya hii hapa, na mimi nitakuelezea vizuri sana na taratibu. Lakini na nishawahi kupigwa sana kwenye kamera. Nilikuwa na kamera ya kwanza, nafikiri ya rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa naye aliniibia, lakini nikanunua kamera nyingine. Lakini changamoto ambayo ninapata, nina kamera nzuri, lakini ninataka niwe na record ile picha ambayo iko kwenye kamera kama webcam, sio ni rekodi tena kwenye ile SD card, then niitoe hiyo content kutoka kwenye SD card niingize kwenye computer, then ili niweze kufanya editing na kufanya production. Kwa nilichokuwa nataka ni rekodi, lakini nikisha rekodi hiyo video niiweke wapi? Niweke kwenye computer. Yani na rekodi hapo hapo kwenye computer, sio mambo ya kwanza tena kuichukua kwenye SD card na kuileta kwenye computer. Kwa mfano hapa mimi nina rekodi moja kwa moja kwenye computer yangu na ninatumia OBS Studio ambayo ninatumia kurekodi video hizi. Lakini ile picha nimeiconnect moja kwa moja kutoka kwenye kamera yangu. Na hii kamera ambayo nimeinania hapa, kuna option, kwa sababu Canon wana option ya kutumia hiyo video ambayo una rekodi kutumia USB kuja kwenye kompyuta yako. Lakini baada ya kufanya utafiti mwingi kutoka kwa content creators wengine, wanashauri ununue hii inaitwa capture card ambayo yenyewe itaweza kutoa 4K image kupitia HDMI kutoka kwenye kamera yako kuingiza kwenye kompyuta yako, na unakuwa una access ile kamera kama vile nini USB. Sasa hiki kifaa CamLink ni one of the best capture card, a video capture card ambayo ipo sasa. Zipo nyingine nyingi, lakini na kama vile nilivyokuambia, do your research, you will find out CamLink ni one of the best hiyo video capture card ambayo inaweza kutransform 4K video kutoka kwenye kamera na kuja kwenye kompyuta yako 4K video, which is very nice. Kwa hiyo na mimi nikawa natamani nitoe hiyo video niiweke kwenye kompyuta yangu kwa 4K na bila kupata distraction yoyote kwenye quality ya video yangu, na ndio maana nikanunua hii CamLink. Kwa mara nyingi unakuta navo rekodi video zangu moja kwa moja, nakuwa nina rekodi moja kwa moja kutoka kwenye kamera kuja kwenye kompyuta yangu, na ninaweza sasa kulinki hicho ninachokizungumza kwenye kamera na nikaonesha instruction ambazo ninazifanya kwenye kompyuta yangu. Kwa mfano hapa ninaweza nikaenda moja kwa moja kuangalia. Kwa mfano hapa nilikuwa naangalia GPT. Kwa hiyo unaweza ukaona Chat GPT, lakini at the same time ukaona my face on the other hand, kuonyesha kwamba hivi vitu ninaweza nikavifanya na nikarekodi quality video kutoka kwenye kamera, nikamix na activity ambazo ninazifanya. Kwa hiyo kama content creator ninakushawishi bado ujaribu kuangalia hii CamLink kama inaweza ikawa ni ya msaada sana kwenye activity ambazo unazifanya. Kwa mimi ninayo hii CamLink, of which unaweza ukaangalia research kwenye kitu kingine. Sasa nafikiri nime capture vizuri, nikupatia tu summary ya vitu ambavyo tumevifanya kutoka mwanzo labda wa mapitio ya hizi kazi ambazo tulikuwa tunazifanya.
Kwanza tulizungumzia kuhusu Rodecaster Pro, tukazungumzia kuhusu Wireless Go, tukazungumzia kuhusu mic, the legendary mic SM7B. Unaweza uka check pia hiyo hapo, na kusisitiza sana kwa sababu ni one of the biggest tool ambayo inaweza ikakutoa. Tukazungumzia kidogo kuhusu flash kwa sababu najua utahitaji kupiga picha and your picture need to nail it. Kwa hiyo hakikisha unanunua hiyo. Lakini nilikuonesha pia na mahali ambako nimetoka, nilikuwa nimekuonesha hizi hapa. Mwisho kabisa, kwenye vitu ambavyo ninavyo hapa mezani, tutakuja kuzungumzia kuhusu kamera. Kamera gani ninatumia? Unataka kuifahamu? Basi nitakupa majibu kwenye video ijayo. Peace.